Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Yericko Nyerere siku ya hapo jana amefikia mwafaka wa kuhama chama cha Chadema na kuhamia katika chama cha Chaumma. Yericko Nyerere amefunguka mambo mazito baada ya kuhamia katika chama cha Chaumma. Nasoma kile ambacho Yericko Nyerere alizungumza mara baada ya kuhamia katika chama cha Chaumma na nukuu: "Nimejiridhisha kwa 100% Chadema haitainuka tena. Sahauni hilo. Kama mnafikiri kwamba Chadema itainuka, haitainuka, imebaki pale ilipofia CUF na NCCR Mageuzi, ndipo ilipofia Chadema." Amezungumza maneno hayo Yericko Nyerere, alikuwa kada wa Chadema baada ya kujiunga na Chaumma. Hayo ni maneno mazito kweli kweli, akisema kwamba amejaribu kujiridhisha kwa 100% Chadema haitainuka tena. Ana sauni hilo. Kama mnafikiri kwamba Chadema itainuka, haitainuka, imebaki pale ilipofia CUF na NCCR Mageuzi. Huo ni mtazamo wa Yericko Nyerere baada ya kuwa na maswahibu mengi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akisema kwamba uongozi wa sasa ni uongozi ambao una udikteta mkubwa ndani ya chama cha Chadema. Jina langu ni Diwa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami katika ulimwengu wa siasa. Pia Mwana KOA TV unaweza ukashusha komenti yako katika sehemu ya comment section kutuambia mtazamo wako ni upi. Je, unamuunga mkono Yericko Nyerere au unamkosoa Yericko Nyerere kwa hiki ambacho anakisema kwamba amejiridhisha kwa 100% Chadema haitainuka tena, yaani kiufupi Chadema imekufa. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.